Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Nina furaha na moyo uliojaa shukurani sana kwa Mungu kuweza kunipa nafasi na kibali kingine cha kuweza kushirikishana tena neno la Mungu na kusikiliza na kujifunza kutoka kwake. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuweza kuona tena mwaka huu 2025. Na pia nikutakia kwanza heri ya mwaka mpya, maanake hii ni video yangu ya kwanza kwa mwaka huu. Tumshukuru Mungu kwa kutupa hii neema, kwa sababu wengi walitamani kuona huu mwaka lakini wasiweze. Na pia wengi pengine wapo wamefanikiwa kuvuka salama lakini labda ni wagonjwa na hawawezi. Mimi na wewe basi tumempa Mungu kitu gani? Na tukaweza kuwa hai mpaka leo, anatulisha, anatuvisha, anatunywesha. Hatuna budi kumrudishia shukrani zetu za dhati. Basi tumshukuru Mungu kwa wakati huu na pia tualike Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na sisi. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa wema wako na uaminifu wako. Tumeuona mkono wako wenye nguvu ukitupigania. Tumekuona Mungu kwenye maisha yetu ukisema nasi, ukizungumza nasi kwa ajili ya mambo mbalimbali, na vile tumeona ukiongoza na kuyapigania maisha yetu kwa namna ambayo ni ya tofauti. Na pia tumeona ukitupa yale tunayohitaji. Mungu, tunasema asante. Asante kwa kutupa neema tena ya kuweza kuona huu mwaka wa 2025. Tunaukabili tukiwa na furaha na shauku kwa yale mambo mazuri ambayo umetuandalia. Tunaamini utakuwa ni mwaka wa baraka. Zaidi ya yote ni mwaka wa kukutana na wewe zaidi, wa kukujua zaidi, wa kukufahamu zaidi, Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu na msaidizi wetu. Sema kupitia kinywa changu ujumbe ule ambao Bwana umetaka kuendelea kutusisitiza kwa habari ya majira haya na nyakati hizi za mwisho kabisa. Tupe uelewa, tusaidie tuweze tukaelewa haya ambayo unasema na sisi na kuweza kuyafanyia kazi. Katika jina la Yesu, amina. Basi ujumbe wetu wa leo unasema kwamba ni nini hasa maana ya kuzaliwa mara ya pili. Ujumbe huu Mungu amekuwa akirudia kurudia kuweka moyoni mwangu kwamba tuendelee kukumbushana na tuendelee kusisitizana kuhusiana na hilo. Kama umetembelea ukurasa wangu wa Facebook, pia niliandika kwa habari hiyo ya kuzaliwa mara ya pili kwamba ni lazima kuzaliwa mara ya pili na ni lazima kubatizwa kwa Roho, kujazwa Roho Mtakatifu ili kuweza kuishi maisha ya ushindi katika nyakati hizi za mwisho. Basi andiko letu kuu linatoka katika Yohana 3, kuanzia ule mstari wa pili. Ni habari ya huyu Farisayo ambaye anaitwa Nikodemo ambaye alimfuata Yesu. Ukianza mstari wa pili pale unasema, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja na wewe. Kwanza alijua na aliamini kwamba ni mwalimu ametoka kwa Mungu. Yesu akajibu, Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Akaendelea akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amina. Sote tunajua kitendo cha kuzaliwa ni nini. Ndio maana hata Nikodemo aliuliza, inawezekanaje mtu akazaliwa ameshakuwa mzee anarudi tena tumboni? Tunajua kabisa kuzaliwa ni nini kwa mwanadamu, kwa viumbe vyote tunajua maana ya kuzaliwa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kuzaliwa mara ya pili ni ile roho yako iweze kuzaliwa upya. Ndipo ambapo tunaweza tukauona ufalme wa mbinguni. Ni kama vile ambavyo mtoto anapozaliwa. Mtoto anapokuwa amezaliwa, hakuna anayemfundisha mtoto unatakiwa unyonye, unatakiwa meno yaote. Kila stage anayofika anakutana na kitu ambacho kiko kwenye ile stage. Hamna anayemforce kumfundisha kufanya hivyo. Ndivyo ambavyo roho iliyozaliwa mara ya pili inakuwa na uwezo na nguvu ya kukataa uovu wa aina yoyote na kuweza kupambanua, kudiscern hiki ni cha Mungu, hiki sio cha Mungu. Kama vile mtoto ambapo hapati shida kutafuta nyonyo nani ziwa la mama yake na kutaka kunyonya. Na pia mtu aliyezaliwa mara ya pili anategemewa, Mungu anategemea kwamba akue. Kama ilivyo kitendo cha kuzaliwa, mtu anakuwa mtoto, kijana hadi mzee, ndivyo ambavyo mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa akue kutoka kwenye uchanga mpaka akue na aweze kumzalia Mungu matunda. Amina. Sasa kuzaliwa mara ya pili ni nini basi? Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Na nani anayetuzaa mara ya pili? Anayetuzaa mara ya pili ni Roho Mtakatifu, ambaye Roho huyo tunabatizwa, tunapewa baada ya kumwamini Kristo. Sasa na neno la Mungu linavyosema kwenye Yohana, pale Yohana anapoambia wanafunzi wake kwamba mimi nawabatiza ubatizo wa maji, lakini anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Kwa hiyo tunapokuwa tumemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kumwamini ni kwamba kuamini kile ambacho anakisema, kuamini mafundisho yake. Na injili yake ilikuwa inasema nini? Kutubu, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kutubu maanake ni nini? Kutubu maanake ni kuacha uovu na kugeuka, ni kuacha na kugeuka. Kwa hiyo tunapokuwa tumetubu na kuacha mwenendo wetu mbaya na kugeuka na kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo sasa anatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anapotubatiza kwa ile Roho Mtakatifu na kwa moto, ukisoma katika Biblia ile Yohana 4 kuanzia mstari wa 23, Yesu alipokuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria pale kisimani, utaona kwamba Yesu akizungumzia kwa habari ya ibada. Ukisoma mstari wa kuanzia mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo sasa Kristo anapotubatiza kwa roho, na ule roho anakuwa ndani mwetu. Kwa hiyo ibada ambayo tunaanza kumfanyia Mungu inaanzia ndani mwetu. Roho Mtakatifu na roho yetu inamfanyia Mungu ibada. Kwa sasa ile roho yetu, utu wetu wa ndani hautakuwa tena wa kawaida, kwa sababu hatumtumikii Mungu kwa sisi kwa matakwa yetu binafsi. Kumbuka hatukuweza, kwa sababu sisi tumezaliwa katika asili ya dhambi tangu wazazi wetu wa kwanza walipomkosea Mungu na tukatengwa mbali na Mungu, ndipo sasa Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kutupatanisha. Kwa hiyo kwa sisi kuweza kuishinda dhambi kwa nguvu zetu wenyewe hatukuweza kumpendeza Mungu. Ndio maana hata sheria ilikuwepo. Ukisoma katika Agano la Kale sheria ilikuwepo, lakini sheria ilionekana kwamba imepungua kwa sababu watu waliendelea kushika tu sheria na maagizo, lakini ndani mwao kulikuwa hakumpenda Mungu hakumo ndani mwao, kama vile ambavyo Yesu alivyokuwa anawaambia Mafarisayo kwamba nyinyi mnanikiri kwa nje tu, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Na ndio maana akawa anasisitiza kwamba, akawa anasema safisha kwanza ndani ya kiriba, ndipo ndani ya kiriba kukiwa safi, hata nje kutakuwa safi. Kwa maana hiyo ni kwamba ili sasa ibada iweze kaanzia ndani ya roho zetu kwenda nje. Na hao waabudu hao halisi ndio Baba anawatafuta. Na ndicho hasa Kristo alichokuja kukifanya, kwamba tubadilishwe na tufanye upya kuanzia ndani mwetu. Roho zetu zizaliwe upya. Roho zetu zikishazaliwa upya, hakuna atakayekuambia usiseme uongo. Automatically utakuta ule uongo, uovu wa kila namna, anasa zote za dunia, kila uovu, jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu, utakuta ya kwamba automatically unaliweza kulishinda. Ndio maana Biblia inasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hujitenga na uovu. Hajitengi na uovu kwa nguvu zake mwenyewe, ni kwamba ile nguvu iliyoko ndani yake iliyomzaa, ule Roho Mtakatifu ambaye amempokea baada ya kumwamini Kristo, ndiye hasa anayemsaidia kukataa uovu, kujitenga na ule uovu wa kila namna. Kwa kuzaliwa mara ya pili ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, ni kubatizwa kwa Roho na kwa moto. Na nguvu hizo sasa zinakufanya mtu mpya, unapokea utu upya ndani mwako na ule wa kale unakufa. Ndio maana Biblia inasema kwamba tazama, ya kale yamekwisha kupita, sasa yamekuwa mapya. Na katika kupokea huo utu upya wa ndani sasa, ndipo sasa unasema kwamba wewe ni kiumbe kipya.
Kwamba umezaliwa upya mara ya pili. Ndio maana Yesu anasema kwamba ambaye hatakuwa hajazaliwa mara ya pili hataweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu sio rahisi kuweza kumpendeza Mungu kwa nguvu zetu wenyewe, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu ni mtakatifu na pasipo utakatifu hatuwezi tukamwona Mungu. Hatuwezi kuwa watakatifu wenyewe kwa nguvu zetu. Tunahitaji msaada ambaye ni Roho Mtakatifu sasa, na huyo huja kwa ajili ya kumshuhudia Kristo, na haji kama hujamwamini Kristo na kukiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakiri kwa nini ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ni kwa sababu kwamba umeshakubali kwamba wewe ni mdhambi, kwamba wazazi wetu wa kwanza wameshakosa na sisi tuko kwenye asili ya dhambi. Ukishakiri na kukubali kwamba wewe ni mdhambi, unatubu na kujutia na kumaanisha kuacha dhambi zako na uovu wako. Kutubu na kumaanisha kuacha, ndipo sasa unapokea nguvu na uweza kutoka juu wa kukuwezesha kuweza kumpendeza Mungu na kuishi maisha yale matakatifu ambayo umeyachagua baada ya kumwamini Kristo. Baada ya kuamini Injili ya Kristo ambayo inasema kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amina. Amina. Kwa hiyo basi, kama sisi tunajiita kwamba ni Wakristo, maanake ni wafuasi wake Kristo. Kama tukisoma neno la Mungu tunajua kwamba neno wa Kristo limeanzia wapi? Limeanzia Antiokia, na walianza kuitwa kwa ile kanisa la kwanza. Wale kwamba ni Wakristo wanafuata mafundisho ya Kristo, wanahubiri yale Kristo aliyosema. Kwa kama tunajiita kwamba ni Wakristo, tujue kabisa, haijalishi tumekulia kwenye misingi ya dini ya namna gani, lakini tujue kabisa msingi wetu ni Kristo, na Kristo amesema nini kuhusiana na habari za ufalme wa Mungu. Kwa maana amesema nini? Ni kwamba unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Kama kanisa la kwanza ambao waliitwa ni Wakristo, tunajua kabisa ishara na maajabu viliambatana nao, udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu viliambatana nao. Kwa maana kwamba ni kweli walikuwa wamezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunapoitwa Wakristo tujue kwamba inatupasa kuzaliwa mara ya pili. Tusichukuliwe tu na mafundisho ambayo tumeyakuta labda ni ya mapokeo, tujaribu kutafuta ukweli ya kwamba Kristo amesema nini, msingi wa Ukristo wetu ni nini. Amina. Biblia inatuambia pia kwamba tunapokuwa tumempokea Kristo na kumwamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ndiye anayetupa maji ya uzima. Kwamba Yesu alisema kwamba mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani mwetu. Kwa ile roho ambayo imezaliwa mara ya pili, ndani yake hakuna chuki, hakuna hasira, hakuna kinyongo, hakuna kutafuta kukubalika na watu, hakuna umbea, masengenyo. Ni usafi ule wa ndani ambao Kristo anautizama, na automatically utatokeza nje. Mtu asije akafanya matendo ya giza nje, akawa anafuata kila namna ya dunia nje, afa akakwambia Mungu anaangalia moyo. Hapana. Yesu amesema ndani ya kiriba kukiwa safi, nje napo kutakuwa safi tu. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu ndipo kunatoka hazina. Kama kuna hazina mbaya itatoka matunda mabaya. Kama kuna hazina iliyo njema itatoka matunda ambayo ni mazuri. Kwa hiyo Mafarisayo wao walikuwa wanampendeza Mungu kwa namna ya nje. Tukiamua kuzishika sheria na kuamua kuonyesha utakatifu wa nje tu bila ndani kukua kumebadilika, ni bure, hatutaweza kumuona Mungu. Kama nitakuwa nafanya maombi, nitakuwa navalia mavazi ya kujistiri vizuri, nitakuwa nafanya ibada na maombi naonekana na watu fulani fulani, lakini ndani mwangu bado kuna chuki, ndani mwangu bado kuna hasira, ndani mwangu bado kuna kinyongo, bado nitakuwa sijampendeza Mungu. Kwa maana ya kwamba ndani kunatakiwa kuanze kwanza kuwa safi. Kuamini peke yake haitoshi. Ndio maana Yesu alimwambia Nikodemo kwamba ndio naamini, umejua na unaamini kwamba mimi nimetoka kwa Mungu, sawa, lakini usipozaliwa mara ya pili hautaweza kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuna Wakristo na waumini wengi ambao tunakuwa nao makanisani ambao wanaamini kwamba Kristo ni Bwana, lakini hawajazaliwa mara ya pili, kwa maana kwamba hawajakubali kufanya maamuzi ya kuacha uovu wao. Maanake kumbuka kwamba Roho Mtakatifu au Kristo mwenyewe hatulazimishi. Kila mwanadamu ana free will, ana sehemu ya kufanya yeye maamuzi peke yake. Baada ya kusikia neno na kuliamini, una sehemu ya binafsi ya kufanya maamuzi. Tunapokuwa tumefanya maamuzi na kugeuka na kutubu kwa kumaanisha kwa moyo wetu wote, lazima tutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio kufanywa upya sasa huko na kubadilishwa na kuzaliwa mara ya pili huko. Maana mfano mitume walimwamini Kristo kwamba ni Masia, ni mwana wa Mungu, na mpaka amefufuka amepaa, lakini walikuwa bado hawajazaliwa mara ya pili. Kwa nini? Walikuwa bado hawajapokea nguvu. Walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu hawakuwa tena wa kawaida. Petro hakuwa tena muoga, alihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo hawakuwa tena na ule utu wa kale, utu wa mashaka. Walijiamini. Kwa sababu gani? Roho zao zilizaliwa mara ya pili, walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alishuka akakaa ndani yao. Ndipo tukaanza kuona ishara na maajabu zikiambatana nao. Kwa kama Mkristo ambaye unamwamini Kristo, ni lazima kupokea au kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Amina. Tukiangalia, tukisoma Biblia habari ya Kornelio kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 na ile ya 11, wakati Petro anaendelea kuwaelezea mitume wenzake walivyokuwa wanamuuliza kwa nini umeenda kwa mataifa, alivyokuwa anawaelezea mitume wenzake. Kusoma habari ya Kornelio, Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya ibada, alikuwa ni mtu anayemtolea Mungu sadaka. Lakini kwa sababu Kristo alikuwa ameshakuja, Mungu alituma malaika wake wa kumwambia kwamba anatakiwa amtafute Petro ili aweze kumwambia mambo ambayo atampasa kufanya ili aweze akaitimiza haki yote, ili aweze utu wake wa ndani ukazaliwa mara ya pili. Ndipo akatuma watu kwenda Yafa kumuita Petro. Alipoenda kumuita Petro, ndio Petro akamwambia habari za mtu yule ambaye ni Yesu. Na katika kusema, Petro akiwa katika kusema, Mungu akajaza nguvu za Roho Mtakatifu wote waliokuwa wamekusanyika nyumbani kwake na wote wa familia yake. Nguvu za Roho Mtakatifu zilijaa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo Kornelio alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa anamfanyia Mungu ibada, lakini alikuwa amepungukiwa na kitu kimoja, nguvu za Roho Mtakatifu. Alikuwa amepungukiwa na kitu kimoja, roho yake kuzaliwa mara ya pili. Amina. Kwa hiyo ibada peke yake hazitoshi, haijalishi unafanya matendo mangapi ya ibada, lakini kama roho yako haijazaliwa mara ya pili kama Kristo anavyosema, sio rahisi na haiwezekani kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tusome hapa kidogo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 11. Matendo sura ya 11. Hapa Petro akiwa anaelezea mitume jinsi ambavyo alielezewa, jinsi ambavyo alivyokutana na Kornelio na alivyofanya kule kwa Kornelio, akawa anasema kwamba akatueleza jinsi alivyomuona malaika amesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakaye kuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako. Maneno ambayo yatamuokoa yeye na nyumba yake. Kumbuka ni mtu ambaye anafanya ibada, anamtumikia Mungu daima, ana mtu wa kutoa sadaka na kuwasaidia wahitaji, lakini alikuwa amepungukiwa neno, Injili ya wokovu na kuzaliwa mara ya pili kwa kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa ndugu zangu, mafundisho yoyote ambayo tunakuwa tunayapokea ya neno la Mungu, ya Injili ya Yesu Kristo, msingi uko hapa. Alikuja akituambia tutubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na alisisitiza kwa habari ya kuzaliwa upya. Amen. Amina. Kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo sasa kuna mtu labda umesikia mambo habari hizi na unashindwa kujua sasa nini ambacho kinakupasa kufanya. Namba moja, unatakiwa kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Alikuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kutufanya tuweze kuwa huru. Katika kuamini, Biblia inasema kwamba tukikiri na kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutaokoka. Kukiri, unakiri kwa kinywa kile ambacho umekiamini kwa moyo wako. Umeamini nini? Umeamini Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo Alisemaje? Tubuni na kuiamini, na tubuni wana ufalme wa Mungu umekaribia. Kutubu maana yake ni kuacha na kugeuka. Kwa tunapotubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, kwa kumwamini Kristo Yesu, tutaokoka. Namba 2, ubatizo wa maji tele. Tunaona kabisa wote tukisoma katika Injili, Yesu alivyokuwa anawaagiza mitume kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amehukumiwa. Na ubatizo ulioandikwa kwenye Biblia ni ubatizo wa maji tele. Hata tukisoma kwa habari ya Filipo alipokutana na yule mtu wa Kushi, yule Mkushi jangwani kule, akaanza kumhubiria Injili. Baada ya yule mtu kuamini akasema basi maji haya hapa niweze kubatizwa, na akabatizwa. Kwa hiyo ukiamini unabatizwa. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kifuate, ubatizo wa maji tele. Pia ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu namba 3. Wengine wanaweza kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kabla hawajabatizwa. Tukisoma habari za Kornelio, wale waliokuwa katika nyumba yake, nyumbani kwake walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya hapo ndo wakabatizwa. Kwa hiyo either of the two, kati ya hizo mbili moja inaweza katangulia nyingine, lakini ni vitu ambavyo ni vya msingi, kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ambavyo nguvu hiyo sasa itakusaidia kuweza kuishinda dhambi. Itakuwa inakuvuta na kukualika kila wakati kumfanyia Mungu ibada. Maana usipofanya ibada mara kwa mara ukaiactivate hiyo nguvu ambayo umeipokea, utapoa. Namba 4, kubali kujifunza, kubali kuwa mwanafunzi wa Kristo, kukaa darasani na kujifunza misingi ya Injili, misingi ya neno la Mungu, misingi ya imani ambayo umeipokea. Na namba 5, fellowship. Kufanya ibada binafsi na pia pamoja na wengine, kujifunza pamoja na wengine, kushiriki ibada pamoja na wengine. Maombi binafsi. Yesu alisema kwamba ombeni bila kukoma, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo ukishampokea Kristo na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, haimaanishi kwamba urelax, haimaanishi kwamba ukae tu. Lazima sasa kuendelea kufanya bidii, maana Kristo anatamani kuona tunakuwa. Kumbuka tumezaliwa, tutakuwa watoto wadogo tukiyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, tutaendelea kukua na kuweza kula vyakula vigumu kama neno la Mungu linavyotuambia. Kwa hiyo Mungu anatarajia tukuona tukikua, tunatambaa, tunatembea, tunakuwa. Tunakuwaje sasa kwa kujifunza neno? Tunakuwaje sasa kwa kukaa kwenye maombi, kukaa kwenye uwepo wake, ili sasa tumpe nafasi yule msaidizi, yule mwalimu ambaye anatufundisha yale Kristo aliyotufundisha na hata yale ambayo Kristo hakuyasema atatufunulia, na ambaye anatukumbusha, ambaye anatusaidia kujiepusha na ubaya. Basi sasa huyo tumpe nafasi ya kuweza kumsikiliza kwenye maombi na kumtafakari Mungu, kwa sababu kumbuka anafanya pia kazi kwa akili zetu. Yeye atatuambia kwamba unatakiwa kufanya hiki, kwa ni mimi kuchukua hatua na kufanya. Kwa sababu akili yangu itakapokuwa na mambo mengi, itakapokuwa imejaa mambo ya dunia, macho yangu itakapokuwa yametazama mambo ambayo ni machafu, nikawa nimejihusisha na mambo ambayo sio mazuri, kwa vyovyote vile nitamzima yule roho ambaye yuko ndani yangu, hata kuwa na uwezo wa kuniongoza sasa vile inavyopasa. Kwa hiyo lazima nikae kwenye maombi, lazima nikae katika kumtafuta Mungu kila wakati, lazima niusulubishe mwili wangu kila wakati, lazima mwili wangu niusulubishe kila wakati ili kuipa roho yangu nguvu. Lazima niusulubishe. Na usulubishaje mwili? Nafunga. Sio kwamba nisijasema kwamba ufunge usio unakula ufe kwa ajili ya kufunga, hapana, lakini lazima utenge siku ambazo utafunga usulubishe mwili wako na kumtafuta Mungu. Lazima kuinyima nafsi yako vile vitu inataka, kwa sababu Yesu anasema kwamba atakayependa nafsi yake ataiangamiza, na atakayeangamiza nafsi yake ataiokoa. Kwa hiyo kuinyima nafsi vile vitu inataka, secular entertainment kuinyima, football kuinyima, kwa sababu unajua kabisa vitakuchukulia muda ambapo utashindwa kufanya fellowship, kukaa na Roho Mtakatifu yule ambaye sasa tumepewa, ile ambaye atatusaidia kuweza kushinda. Kwa kufanya hivyo tutaweza kushinda. Lakini pasipo hivyo hatuwezi kushinda. Hatuwezi kushinda hasa katika nyakati hizi za mwisho zenye uovu mwingi sana. Amina. Amina. Basi ndugu zangu, ndio hivyo, ni kweli tunamhitaji sana Roho Mtakatifu hasa katika nyakati hizi tunazoishi sasa zenye uovu mwingi, giza limezidi sana, na ambazo tunahitaji kuweza kupambanua. Manabii wa uongo wamekuwa ni wengi, mafundisho yamekuwa ni mengi, injili ya kweli ni ngumu na ni kazi sana kuweza kuipata. Tupende kusoma neno la Mungu wenyewe na kumtafuta Mungu binafsi.
Simaanishi kwamba tusiwasikilize wachungaji na tusishiriki ibada, hapana, lakini kwenda extra mile, kwenda mbele zaidi katika kumtafuta Mungu na kusoma neno lake. Yuko tayari zaidi sana kutaka kutufundisha na kutuelekeza. Basi nimalize tu kwa kusema kwamba kuzaliwa mara ya pili, kama sisi ni Wakristo, kuzaliwa mara ya pili ni lazima. Maana pasipo hivyo hatutaweza kumuona Mungu. Hatutaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na Biblia inatuambia pasipo utakatifu hatutaweza kumuona Mungu. Kwa maana hiyo ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia tuweze tukaishi maisha ya utakatifu. Kumbuka Yesu anatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu mwenyewe. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo sasa ule moto, ule roho ambaye anakuja na ule moto ambao unaunguza na kuondoa kila aina ya dhambi, kila aina ya kila kisichofaa kwenye roho zetu na kukitenga mbali na sisi. Kwa mtu yeyote ambaye atasema amezaliwa mara ya pili, lazima tuyaone matunda ya roho kutoka kwake. Lakini mtu akisema amezaliwa mara ya pili lakini bado anafanya uovu, inakuwa sio kweli, kwa sababu pia nakumbusha kwamba Biblia inatuambia kwamba aliyezaliwa na Mungu anajiepusha na uovu. Nakumbusha kwamba Biblia inasema kwamba Mungu ni mtakatifu na roho wake ni mtakatifu kama vile Mungu alivyo. Kwa kama anakaa ndani mwetu na miili yetu si ni hekalu la Roho Mtakatifu, automatically tu lazima huyo mtu awe amejitenga na dunia. Lakini kama tunaendelea kuona mtu anasema kwamba ameokoka lakini bado anaishi maisha ya michanganyo, basi utajua tu kwamba huyo mtu labda ni muamini tu, bado hajampokea Roho Mtakatifu, bado hajazaliwa mara ya pili, au ameamua amerudi nyuma, au ni mtu mwenyewe alifanya maamuzi, hajaamua kabisa kufanya maamuzi ya kumtafuta Mungu na kubadilika, hajaamua kukubali kubadilika. Lakini mtu ambaye amezaliwa mara ya pili lazima ajiepushe na uovu. Lazima ile nguvu ya Roho Mtakatifu imuondoe, imtenge mbali na uovu. Amina. Mungu atubariki sana. Tuendelee kunyenyekea kwa Mungu, maanake pia tukumbushane kwamba Yesu amesema kwamba tusipookoka na kuwa kama vitoto vidogo hatutaweza kuona ufalme wa Mungu. Anamaanisha kwamba tusipojinyenyekeza, tunatakiwa tujinyenyekeze na kufuata maelekezo, sio kufuata mafundisho ambayo ni ya mafunuo ya watu fulani ambayo yako kinyume na Biblia. Kwa sababu tu ni kiongozi wa imani amefunuliwa, basi unafuata tu mafunuo. Lazima tukubali kufundishwa na Kristo. Tukubali kufundishwa na Roho wake, yale anasema na yale ambayo neno lake linasema, na kukaa katika neno. Amina.